Kumbe wakati ule alikuwa akimuita binti alikuwa ni Prince Samiri. Kisha Prince Samiri akamwambia binti, ishamaliza kikao tuta tukaondoka. Mara Guoni akasema hapana. Prince Samiri akamuuliza, kwa nini unasema hapana, usiseme ndio? Unataka kuniambia umesahau mkataba unavyosema? Kisha Samiri akamuuliza binti, hii hapo ni nini? Binti akajibu na kusema ni sehemu ambayo mfalme wa Jenson alikuwa akiishi. Samiri akasema ah, kumbe ni eneo la kifalme. Binti akasema ndio. Samiri akasema basi nataka twende. Mara Prince Samiri akamwambia Guoni, na wewe unapaswa uondoke. Guoni akasema niende wapi? Kwani umesahau mkataba unavyosema na mimi napaswa kwenda na wewe. Baadaye sasa tunamuona Prince Samiri akiwa na binti na Guoni. Binti akawa anamwambia Prince Samiri, zamani mfalme wa Jason alikuwa akipita njia hii hapa, na ni mfalme peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kupita hapa, tofauti na mfalme hamna alikuwa anaruhusiwa kupita hapa. Guoni naye yuko kwa nyuma akiwasikiliza tu wanavyoongea. Mara Prince Samiri akawa anamtazama binti huku binti akiwa anatabasamu kwa mbali. Prince akaanza kusema da, ni mzuri. Mara Guoni akasogea mbele ya macho ya Prince Samiri na kumwambia, si ushaangalia kila kitu, tuondoke. Samiri akamwambia, unaniambia ili iweje? Kama unataka kuondoka si uondoke wewe. Guoni akarudia kusema tuondoke. Samiri akasema vipi wewe, mbona unataka kuniharibia mambo yangu? Na hapa kwanza najisikia kunywa kahawa. Guoni akauliza kahawa? Hapa tulipo hamna sehemu hapo anauza kahawa. Prince Samiri akasema umesahau nilichokwambia au umesahau mkataba unavyosema kila anachokuwa anakuambia unapaswa kusema ndio. Mara binti akasema basi sawa, mimi nitaenda. Prince Samiri akasema ah, wewe ni mgeni wangu special, upashi kwenda, ataenda huyu jamaa Guoni. Kisha akamshika binti na kuondoka. Guoni naye akaondoka, lakini akiwa amemind kweli na amejam kweli. Sasa Prince Samiri akiwa na binti cha Msarange akamuuliza swali, vipi una boyfriend? Kipindi sana anamuuliza hilo swali na huo huo muda Guoni alikuwa akifika na alisikia, akasita kidogo kusogea pale, akaamua arudi nyuma kidogo asikilize binti atajibuje. Binti akajibu kwa sasa sina boyfriend. Da, Samira akasema da, yani hiyo ni neema kweli, yani hauna boyfriend. Mara akaja Guoni kwa hasira na kumpush Prince Samiri na kukaa katikati yao. Kisha Guoni akasema haya, shikeni kahawa zenu. Samiri akasema wewe inakuwaje unakatisha mazungumzo yetu eh? Guoni akasema yani tunapoelekea huo mkataba nitakwenda kuuvunja. Mara Prince Samiri akamsukuma Guoni na kumsogelea binti. Kisha Samiri akamuuliza binti, hiyo ni nini? Binti akajibu hizo ni experiences za ndoa za kimila. Samiri akasema nataka sasa nijaribu mimi na wewe. Binti akauliza mimi? Samiri akasema eh, kwani kuna tatizo? Binti akasema hiyo inafanywa na wale ambao watu huwa kwenye ndoa kabisa. Msisahau kwa Guoni, Guoni pia naye yuko anajiandaa, sio anataka afanye nini hapo. Binti akasema itakuwa siku nyingine, siku ambayo utarudi tena na girlfriend wako. Samira akasema ah, hapana, nahitaji sasa hivi nipate experience ili nikija nisihangaike. Binti akamwangalia Guoni, Guoni akamtikisia kidole cha kumaanisha kuwa usiende huko. Mara Guoni akawasogelea na kuambia wewe jamaa, hakuna kwenda huko. Samira akasema wewe ukumbuki mkataba unavyosema. Guoni akasema huo mkataba wako sijausahau, lakini naenda kuuvunja. Samiri akaamka kwa hasira na kusema unajua nimelipa kiasi gani kwenye ile hoteli yenu? Mara Guoni akachukua mkataba akaanza kuchana chana. Binti akaja akamwambia usifanye hivyo. Guoni akasema kwa nini? Nitafanya ninachotaka kufanya. Kipi hicho? Hayo mambo ya ndoa za kimila. Guoni akasema hapana. Binti akasema ila hii ni kazi na haina maana yoyote, na kwamba Guoni usiharibu kwa hilo. Kisha na binti akaenda kujiandaa na Prince Samiri naye akamfuata Sarange huko akiita Sarange, nisubirie basi tukajiandae wote, Sarange, Sarange. Guoni akabaki tu anashangaa, maskini ya Mungu. Da. Muda mchache baadaye tunaona usafiri wa bibi harusi ukiingia uwanjani. Alafu kuna mtu anasema jamani, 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 bibi harusi ndo anaingia uwanjani, pigeni makofi na vigelegele. Na msisahau bibi harusi mwenyewe ni Cheon Sarang. Muda kidogo tena inasikika sauti ikisema karibu sana bwana harusi wetu kwenye ukumbi. Mara binti anashtuka kwa mshangao kwa kutazama mbele yake, bwana harusi mwenyewe ni Guoni. Imekuwaje sasa bwana harusi awe Guoni? Wakati mara ya kwanza tulimuona aliyekwenda kuvaa nguo na binti alikuwa ni Prince Samiri. Imekuwaje sasa Guoni ndio awe bwana harusi? Da, kumbuka na hii ndio episodi yetu ya 18 inaitwa The KingTheLand. Tunarudi sasa nyuma kidogo tujue ilikuwaje sasa hadi Guoni akawa yeye ndio bwana harusi. Lisali moja lililopita sasa. Guoni alimfuata Samiri kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Samiri akamuuliza Guoni, vipi unanionaje, nimependeza? Guoni akajibu ndio umependeza. Kisha Guoni akachagua nguo moja nyeupe na kumwambia hii nguo itakufaa wewe hapo Prince. Samiri akasema kweli itanifaa? Guoni akasema yeye, maana hii unaenda kufanya ni kama sherehe kubwa yani. Kwa Kikorea hizi ni kama tamaduni kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi kubwa kama hii. Guoni kisha akasema au kama hutaki acha nivae mimi. Mara Prince Samiri akasema ah, hapana, acha nitavaa mimi hiyo. Kiufupi sasa hapa inaonyesha Guoni aliamua mdanganye Prince Samiri. Turudi sasa maeneo ya kwenye harusi. Wakiwa sasa wanaendelea taratibu za ndoa, mara Prince Samiri akatokea na kukuta wako wanafunga ndoa. Akashtuka kweli, akaja anakimbia kwa spidi. Kisha Samiri akamuuliza Guoni, umenifanyia nini hiki wewe? Na hapo uko unafanya nini hapo? Guoni akasema kwani wewe umetaka tubadilishane mavazi? Yeye akaongea kwa hasira kweli, unasubutije kunidanganya? Guoni akasema hamna cha maana hapa, wewe cha maana wewe cha kuendelea kufanya hapo, wewe endelea tu kufagia fagia. Samiri akashikwa na machungu akaja kwa spidi anampiga na Guoni na ufagio. Guoni naye akakimbia. Samiri huko anapiga kelele, umesubutu kunidanganya wewe mpuzi wewe. Binti mwenyewe akajikuta akitabasamu. Baadaye kidogo sasa tunamuona Guoni akimuuliza binti, uko hapa kwa sababu gani? Binti akasema niko hapa kwa sababu ya hoteli. Kisha binti akasema sio rahisi kupata mtu kama huyu, kwa hiyo tunapaswa tumuheshimu kweli kweli yani. Kisha Guoni akasema sitaki kitu chochote kiende tofauti. Binti akamuuliza kwani una wivu? Guoni akasema ah, mimi siwezi kuwa na wivu, wenye wivu ni watu wengine, ila mimi siwezi kuwa na wivu. Binti akasema ah, kumbe.
Binti akasema sasa kwa nini? Guoni akasema yani mimi sipendi tu kukuona ukiwa na mwanaume mwingine. Binti akasema sasa hiyo ndio wivu yenyewe sasa kama ulikuwa hujui. Guoni akasema mimi hiyo haikuwa wivu kwangu. Unajua kwa nini mimi nimeonyesha wivu kwa Prince Samiri? Binti akasema kwa nini? Huyu jamaa ashai kudate na wanawake zaidi ya 100 na ameshaoa kama mara tatu hivi au mara nne. Binti akasema ah, kumbe. Guoni akasema sasa usije ukajichanganya kuwa na mwanaume kama yule. Binti akasema ah, kumbe. Kisha binti akasema basi tufanye sasa ni kama wivu yani. Guoni akasema hamna, sio wivu. Binti akasema ni wivu. Eh, kwani shida iko wapi hapo? Sikubali tu kwa ni wivu. Kisha binti akasema ah, leo umeuonesha wanaume wako. Yani umeonyesha kuwa yani mimi nilifikiri kama unaweza kufika huku ukaleta fujo kweli. Guoni akasema ah, hii ni kazi, unajua kufika kuna mambo ya swala, kuna mambo ya masuala ya kazi, unapaswa utulie, ufanye kazi. Binti akamuuliza sasa, kuanzia lini umeanza kuwa hivyo? Guoni akasema kuanzia sasa. Binti akaweza kwa nini? Guoni akasema kuna kitu nataka nikilinde na hicho kitu nitakilinda kwa gharama yoyote ile. Binti akamuuliza Guoni, mbona sasa unaniangalia hivyo? Guoni akasema wewe ni mzuri ndio maana nakuangalia hivyo. Mara akiwa pale akasikia sauti ikisema hey, kumbe alikuwa Prince Samiri. Kisha akawasogelea na kumwambia Guoni, nimekuwaje karibu ndoa yangu? Guoni akauliza ndoa gani hiyo eh? Kwa nini umekuja kwa sababu ya mapenzi? Umeisha date na wanawake zaidi ya 100 na kwenye hao 100 umeoa wanawake watatu tu. Samiri akasema kwani kuoa au kudate ni dhambi eh? Guoni akacheka kisha akamwambia kwa nini unataka kushindana na mimi? Prince Samiri akasema eh, kwani unaniweza wewe? Unataka kuniambia unaenda kunizidi mimi eh? Binti naye akasema kama mnagombana mimi naondoka naenda nyumbani. Samiri akasema hata hatugombani, tuko tu tunaelekezana mambo madogo madogo. Na Guoni akasema eh, kweli hatugombani. Binti akasema haya sawa. Kisha Guoni akamwambia Prince Samiri nakuonya kuanzia leo kaa mbali na binti. Prince Samiri akasema kwani umesahau mkataba unavyosema? Kisha Prince Samiri akawaamuru mabodyguard wake, hebu njoo tumtoeni huyu mpuuzi hapa. Sasa tunarudi ndani ya King Hotel, tunamuona Prince Samiri akimwambia leo umefanya kazi nzuri sana na washukuru sana, kwa hiyo tutaonana kesho. Wakiwa wanatoka kumsindikiza Prince Samiri kwenye chumba chake, Guoni naye akamleta binti chumbani kwake. Binti akamuuliza wewe unataka kufanya nini? Guoni akasema kwa leo utapaswa upumzike hapa. Wakiwa ndani sasa tunamuona Guoni akimletea binti kahawa, kisha akasema hongera sana kwa kufanya kazi nzuri ya kumsindikiza Prince Samiri hadi chumbani kwake na kumpeleka mazingira mazuri na kuenjoy. Kisha binti naye akasema asante. Kisha Guoni akasema kuwa free, unaweza kupumzika popote unapotaka. Kisha Guoni akamwaga binti na kumwambia usiku mwema. Sasa kipindi Guoni anatoka nje, mara binti akatoka nje na yeye na kumuita Mr. Gu. Kisha Guoni akasimama na kugeukia binti. Sasa baadaye tunaona Guoni akiwa na binti supermarket. Sasa Guoni akiwa analalamika, sasa kwa nini umenileta huku? Eh, ulikuwa unashinda kuagiza kwa kupitia nanili simu yako ukaagiza wakakuletea hadi nyumbani. Na je, kwani umekuja kufuata nini huku? Binti akachukua viazi vilivyokaushwa kisha akachukua na tambi. Baadaye sasa tunaona wakiwa ufukweni wa bahari wakila zao tambi mdogo mdogo. Binti akamuuliza Guoni, vipi ni nzuri? Guoni akasema nafikiria kama ni nzuri hapa. Kisha Guoni akasema ah, hii mashine napashwa nikaipeleke chumbani kwangu maana inapika chakula kizuri kweli, tambi ni tamu kweli. Upande wa Dauli sasa tunamuona akiingia ndani na mtoto wake. Mara mtoto akaja anachangia, "Eh, hey, baba, baba umekuja muda gani? Au unamaanisha umekuja mapema kucheza na mimi?" Babake akasema hamna bana, mimi nimechoka hapa ndio maana nimekuja mapema, nenda ukacheze na mama yako. Mara Daili akaja akamwambia Chonge, hebu muoneshe baba yako ulivyokuwa wa kwanza darasani kwa kucheza mziki. Mara baba akasema wewe, hebu niache basi, mimi nimechoka bana. Kisha akamuuliza Daili, vipi, hamna chakula bado? Daili akasema bado, ndio imefika sasa hivi, nataka sasa nianze kukiandaa. Ni asubuhi nyingine ndani ya King Hotel tunamuona binti akimfungulia mlango Guoni. Guoni naye akamuuliza vipi, umelala vizuri? Binti akasema ndio, nimelala vizuri. Guoni naye akamuuliza vipi, umelalaje leo? Binti akasema salama tu, nimelala vizuri. Guoni akamuuliza binti, vipi, unataka breakfast? Binti akauliza kwani sasa hivi saa ngapi? Guoni akajibu sasa hivi saa 2 kamili. Binti akasema ila shift yangu inaanza saa 9. Guoni akasema eh, saa 9 ndo narudi kazini? Binti akasema ndio. Guoni akasema haya basi nenda tu ukalale. Binti akasema haya sawa, hamna shida. Sasa ile binti yuko ndani, mara akasikia hodi tena, kwenda kuangalia akakuta Guoni. Guoni akamwambia saa 9 nitakuja kuamsha. Binti akasema hamna shida. Sasa ile binti yuko anaongea na Guoni kwa nje, sasa akamwona Kimsumia anakuja. Binti akamvuta Guoni haraka ndani. Baada ya kumficha ndani muda kidogo, akasikia mlango unagongwa, kuchungulia akakuta ni Kimsumi. Guoni akamwambia binti, hebu nenda ukajifiche. Binti akasema nikajifiche wapi? Akasema uende ukajifiche. Afu Guoni akachukua akavua nguo haraka haraka, kisha akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango akamuuliza Kimsumi, vipi, unataka nini? Kimsumi akasema nimekuja kuangalia umelalaje. Guoni akasema nimelala vizuri. Binti akasema haya sawa basi, hamna shida, nitakuwa nakuja kuangalia. Guoni akasema hamna, utakuja mida ya saa 9. Kisha akafunga mlango. Kisha Guoni akamwambia binti, hujakosea chochote, sasa kwa nini unajificha kabatini eh? Binti akajibu mimi sitaki watu waelewe vibaya. Guoni akasema sasa hizo tabia zako za kukaa ndani ya kabati utafanya watu ndo wahisi vibaya. Binti akasema ah, hapa sio pa kukaa tena, inabidi kuondoka. Guoni akamzuia akasema ah, upashwi kuondoka, maana nishawaambia hata hivyo wasinisumbue. Mara Guoni akabeba kabinti, maana ameona kama vile ni kabishi kabishi kanataka kuondoka, akapeleka chumbani. Kisha akamwambia hamna mtu atakayekuja wewe, kwa hiyo kaa kwa kutulia na upumzike. Binti akatikisa kichwa kumaanisha amekubali. Guoni naye akaamua kuondoka. Baadaye sasa tunamwona binti akiwa bathroom na ni kama mtu mwenye furaha. Sasa kipindi ile anataka kuondoka, akaja Kimsumi. Binti akamsalimia za mchana. Kimsumi akasema unanisalimia ili weje? Mbona kama vile wewe umekuja kwenye maisha yangu ili uyaharibu? Au sikute wewe kwenye maisha yangu ya nyuma wewe ndio ulikuwa adui yangu mkubwa. Mbona sikuelewi yani wewe binti vipi? Kisha Kimsumi alikuwa ameshika kama box fulani hivi akaweka pembeni. Binti akamuuliza kwani kuna shida gani? Kimsumi akasema hili box ni la kwako. Leo jioni kuna party na Prince Samiri amekualika na amenipa hili box, kuna nguo ameniambia nikuletee uvae. Kisha Kimsumi akaondoka kwa hasira kwa Guoni, naye akaletewa box na Nosha Msiki akasema hili limetoka kwa mheshimiwa Prince Samiri. Guoni akasema huyu jamaa anakera kweli. Nosha Msiki akasema nikufungulie. Guoni akasema ah, acha.
Mimi nitafungua mwenyewe. Sasa ile Guon amefungua, sijui ndani alikuta nini. Kasikia anasema what the fuck? Je, unahisi Guon kakutana na nini humo kwenye boksi? Na hapo ndipo mwisho wa episode yetu ya 18. Tukutane tena episode ya 19. Asanteni sana kwa support yenu.